Jina naitwa Jackson Makaranga Bandaga, Kishapu Shinyanga Mwigumbi, endesha bodaboda. Mimi marehemu ni mpwa wangu. Nasikitika sana toka jana asubuhi nikiwa kituoni. Tunazidi kuchukua maelezo pale, maaskari wanatutuliza. Tuliwaambia tuone mwili wa marehemu, wakatuletea picha. Tukadai na mwili tuuone. Wakadai kesho asubuhi muwai sana. Tumefika leo asubuhi kituoni. Ndio hivyo kituoni maaskari tukawa tunaongea nao, bali hawatupi mwongozo. Tukasema tutangulie basi nani kule government tukaucheki mwili. Baadaye askari mmoja akasema, hasa mafuta nani anaweka? Sina mafuta kwenye pikipiki. Tukasema hasa kweli sisi tumekuja kusaidiwa, afu mnatuambia tuweke mafuta, inakuwaje? Sina mengi sana ya kuongea, bali naomba serikali ifanyie kazi hili.
Daudi Matias, mkazi wa Dulusi. Huyu mtoto huyu kijana aliyefariki, huyu mtoto wa shangazi. Sasa mimi naona ninachokiomba sasa hivi uongozi umeshaisha. Umeshaje? Kutoka jana ile tulienda pale kituoni kuangalia ile nani mwili wa marehemu. Tukaambiwa uko wapi? Uko Mwadui. Mida kidogo tena tukaambiwa mwili uko kwa Landoto. Ilifika jioni tukaambiwa mwili tena uko wapi? Shinyanga. Sasa ninachokiomba serikali yetu itusaidie hapo. Madaktari nao wanasema wanadai hela, tutoe sisi hela ya kufanya ya kumpima. Hatuna hela. Sasa sisi tumekuja kusaidiwa, tusaidiwaje sasa?
Kwa jina anaitwa Jidala Ndatu, nipo katika wilaya ya Kishapu, nipo kijiji kinachozunguka mgodi wa Mwadui. Sasa tangia hapo jana limefanyika tukio hapo la mtu kupigwa na bunduki na walinzi wa Phantom. Mpaka sasa hivi askari nao sijui wamepewa nini, tunachambuliwa mpaka ndugu wa kwenda kumwangalia nao. Sasa hili tunaomba ndugu yangu, serikali popote ilipo, ama Samia na yeye asimame na nguvu zake zote aweze kutusaidia na sisi tunaonyanyasika, tunaozunguka katika kijiji hiki katika mgodi wa Mwadui tunaozunguka. Sasa tunapigwa, lakini hata vyombo vya habari na vyenyewe vimefumba macho. Wamepigwa zaidi ya mara mbili mwaka huu, lakini vyombo vya habari haviripoti, sijui vinaishia wapi. Lakini tunahitaji sasa serikali iweze kutusaidia. Na alipigwa anavua samaki. Mpaka sasa hivi kituo cha polisi tunafika jana, tuna shida, tumeshinda jana. Hata kumuona mwili wa marehemu tumeshindwa kuuona. Lakini tunahitaji serikali na yenyewe tuangalie na itusaidie kwa mambo kama haya. Serikali tuna shida, na kwenye vipimo pale tumefika tunaambiwa tutoe sisi, wakati kampuni linagaramika lililofanya unyama kama ule. Limepiga mtu, watu hatujui kwamba yule aliyepiga yule ndugu yetu hatujui yupo wapi mpaka sasa. Sijui kaachiwa, sijui amefungwa, hatuelewi. Mpaka sasa hivi hata serikali haijatoa tamko lolote ile.
Kwa jina naitwa Pius Puli. Sisi tunalalamika kwa sababu ya kwa ajili ya kuuliwa mtoto wetu ambaye ana umri wa miaka 19 ambaye alikutwa anavua samaki katika bwawa la Mwadui pale, akafyatuliwa risasi usiku. Walikuwa watu wanne, mmoja ndipo wakapoteana, mmoja hajaonekana. Baada ya pale, kesho yake wakafuatilia, ndo tukasikia taarifa hizo kwamba kuna mtu kauawa yuko Mwadui, kachukuliwa na polisi, na sisi tukawa tayari tumeshafika Maganzo kufuatilia, ndo tukaelekezwa kwamba huyo mtu mnaweza mkamtambua. Wakapiga picha, wakatuletea picha maaskari. Baada ya kutuletea picha tukamtambua, tukahitaji tukadai kwamba tuende kuona mwili wa marehemu. Ilikuwa mida ya asubuhi, tulikuta askari mmoja tu akasema wasubirieni askari hawapo. Tulikaa muda mrefu mpaka mida ya saa 6, hatuwezi tukakabidhiwa kuiangalia bila idhini yao. Ikabidi tuvumilie kumsubiria, baadaye akaja. Basi ikabidi tuione maiti, tukaiona maiti. Ikabidi vipimo vya maiti, sababu iliyosababisha daktari aitwe. Tukasubiria hapo daktari, ilikuwa siku ya Jumapili, anasema daktari mpaka wapigiwe simu. Mpaka imefika mida ya saa 11 ndipo zoezi ile tukalikamilisha la kuweza kumpima huyu mtoto. Baada ya kumpima akaonekana ana ganda la bunduki kwenye kifua na guloli ndogo ndogo kwenye kifua, na akawa na majeraha katika usoni hapa na majeraha katika miguu kama kuburuzwa fulani. Basi tulipomuona pale maaskari Tulipomaliza kupima wengine hatujaagana kabisa, wala utaratibu wa kujua kwamba tufanyeje hawajatupa, wakasambaa.
Jina naitwa Jackson Makalanga Bandaga, Mwigumbi Kishapu. Kwanza mimi nasikitika sana serikali, jambo kama hili limetukuta sisi. Nashindwa kuelewa tuanzie wapi na tuishie wapi, kwa sababu jana kweli tumeachwa gizani na mpaka sasa hivi hatuelewi tuanze na kipi. Maana mwili wa marehemu uko mochwari mpaka sasa hivi sisi kampuni hatuko karibu nayo, walomuua. Serikali kama serikali sisi tunaiomba itusaidie, ilisimamie hili. Imekuwa mara kwa mara ndio wa Phantom wanatulia ndugu zetu. Sasa serikali kama serikali sisi tunaiomba itusaidie kwenye hilo jambo, isimamie basi. Sasa hivi sisi tuna jukumu kubwa sana ambalo linakaa mbele yetu. Tuna marehemu, hatuna chanzo cha kwamba tutamtoaje huku, tutampeleka katika nyumbani mazishi. Hatuna uwezo wote. Tunaiomba serikali itusaidie.
Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa leo, kuna tukio moja la mauaji ya mwananchi huko katika wilaya ya Kishapu. Ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 usiku katika eneo la mgodi wa El-Hillal kijiji na kata ya Mwadui, wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga, mwananchi mmoja ajulikanaye kwa jina la Hamisi Mayunga, umri wake ni miaka 27, kabila lake ni Msukuma. Huyu mwananchi aliuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wa kampuni ya Sam Security. Kampuni hii ina makao yake makuu hapa Shinyanga mjini. Mlinzi huyu na walinzi wengine wanne, jumla wakiwa watano, ambao wao kimsingi kwa tarehe hiyo usiku walinzi hao watano wakiwa na hiyo bunduki waliondoka kwenda kwenye bwawa. Kuna bwawa liko ndani ya mgodi huo, na wananchi huwa wanakuja kujipatia kitoweo kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo na wao inasemekana wao wanaenda kuhalasi wale wananchi ili labda wajipatie chochote au wajipatie kitoweo, wagawie kitoweo. Sasa tarehe hiyo nafikiri ikatokea kutokuelewana kati ya wananchi wale na walinzi hao. Ndipo ikatokea huyo mlinzi mmoja akapiga risasi ambayo ilimpata huyu Hamisi Mayunga upande wa kushoto kwenye moyo, na silaha yake alikuwa anatumia ni shotgun. Kwa hiyo hao walinzi wengine wanne tumeshawakamata, upelelezi unaendelea, lakini huyu mlinzi mmoja ambaye inasemekana ndio alifanya hicho kitendo hatujampata. Baada ya kitendo hicho, mlinzi huyu inasemekana alikimbia akiwa na hii bunduki, lakini baadaye bunduki ikaja ikaokotwa, imetelekezwa karibu na kambi ya hao walinzi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba alikuja kuitelekeza hapo akakimbia.